Habari gani mwanafamilia wa Together Online, nimekuletea tumekutana kwa zote matendo kimtandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Zari the Boss Lady. Kama kawaida yake Zari mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye anawainspire vijana wengi sana mtaani, vijana ambao wanatamani kutoboa, wadada ambao wanatamani kutoboa. Zari amekuwa ni role model wao walio wengi sana, na ni mtu ambaye kiukweli huwa anajitahidi sana kuweza kuandika makala tofauti tofauti kwenye peji yake ya Instagram akiwaambia namna gani ya kuweza kufika pale ambapo wewe unataka kuwa. Zari the Boss Lady hana choyo. Ameweza kuposti picha yake safi kwenye peji yake ya Instagram, mwanamke mpambanaji na magari yake, licha ya kusema kwamba vyote ni vya urithi. Kuna watu wanakuambia ni vya urithi, lakini unaambiwa Zari ka play part kubwa sana kwenye hizo mali ambazo aliachiwa na mume wake. Ndio maana hata kipindi kile ambacho mume wake bado yupo hai, Zari yupo na Diamond, alikuwa na mume wake analia, anamwambia Zari, naomba urudi usimamie mali kwa sababu mimi kuna vitu siviwezi, kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulikuwa unaamka asubuhi unaingia ofisini. Wanakuambia siku zote palipo na mafanikio, ukiona mwanaume kafanikiwa, basi ujue nyuma kuna mwanamke ambaye yupo smart, kaweza kumpush yule mwanaume aweze kufanikiwa zaidi. Umeona? Kwa hiyo Zari alikuwa msimamizi mkuu wa mali zote za marehemu Ivan. Kapambana kweli kweli kwa sababu ameoana hawana kitu kama wanavyosemaga marehemu Ivan. Zari alishakuelezea kwamba marehemu Ivan alianza kumnunulia gari Zari kabla yeye hata hajanunua gari yake ya kutembelea. Yaani akawa anataka tu amfurahishe mke wake akamnunulia gari. Wamepambana kweli kweli kipindi hicho. Zari alikuwa anashona nguo. Kwa maana yake ni vitu ambavyo kwa kweli ukiangalia mpaka alipofikia sasa hivi ana haki ya kuitwa boss lady. Zari ameweza kuposti picha hizo safi kwenye page yake ya Instagram akijaribu kuwashauri watu namna kuendesha maisha. Ameposti kusema kwamba simama, anza tena, anza tena, jaribu tena, start back, just start, anza tu maisha, hakuna kuchelewa katika maisha, usikate tamaa, pambana, amka we mwanamke. So kwamba let's go get it ladies, wanawake, wadada, wamama, amkeni, pambaneni, start over, start late, start again, start back, just start. Anakwambia wewe pambana tu. Unajua unaweza kuanzisha biashara yako lakini biashara ikafeli. Usikate tamaa, wewe jaribu tena kitu kingine. Let's say umeanza kufanya biashara ya mchele, alafu mwisho siku ile biashara ikashindwa kuendelea, ikafeli, yani manake mwendelezo ukawa haupo. Badilisha, anza kuuza dagaa. Badilisha, ukiona dagaa imeshindikana, badilisha, jaribu tena, jaribu tena. Ipo siku na biashara ambayo itakuja isimame. Sometime unaweza kufanya hiyo biashara ya mchele imegoma kwa mara ya kwanza, ukajaribu tena ikagoma, ukajaribu tena ikagoma, lakini mimi naamini ukiwa na moyo mgumu wa kutokata tamaa, basi utafanikiwa. So Zari anakuambia kwamba ladies, usikate tamaa, amkeni tukapambane, tufanikishe kila ambacho tunakitaka. Waso kwamba that is the boss lady, beautiful words, maneno mazuri ya kuencourage, yani ni maneno mazuri ya kuencourage kutoka kwa mwanamke mzuri na mwanamke mpambanaji, mwanamke mtafutaji. Hongera sana Zari the Boss Lady, tunakupenda sana. Wasema mrembo kiboko ya uchafu. Wasema this is me starting over. Wasema madam miss you. Wasema kwamba if I had a chance ya kuwa na mwanamke nayemtaka mimi ningekuwa na Zari the Boss Lady. Wanakuambia kama angepata nafasi ya kuwa na mwanamke, ya kuchagua mwanamke anayemtaka, basi angekuwa na Zari the Boss Lady. Wasema looking so gorgeous. Wasema kwamba Zari, I just love how you dress yourself. Napenda sana jinsi ambavyo unavaa, unaonekana mzuri, umependeza kweli kweli. Wasema kwamba caption that's the spirit. Wasema kwamba Mrs. Shakib, yes, the home of the boss lady. Hapa ndo nyumbani kwa Zari the Boss Lady, mwanamke tajiri, mwanamke ambaye ana full confidence, anajiamini kwa kila kitu. Wasema thank you so much, anasema kwamba I needed those words. Nitamani sana haya maneno. Wasema kwamba make me stronger. Wasema kwamba my favorite. Wasema kwamba mama kama mama. Wasema tajiri, boss lady, Madam Boss. Wasema kwamba the boss queen. Wasema kwamba wow, wote. Wasema kwamba boss lady, thank you. Maneno mazuri sana ya kufariji watu na tujione sisi pia tuna moyo na ni maboss. Wasema beautiful boss lady. Wasema kwamba her age she's like a mother, but the boss lady here she looks like the girl I'm dating. Kwamba yani kumwangalia miaka yake.
ni kama vile mama, lakini muonekano wake jinsi ambavyo anaonekana, anaonekana kama vile binti ambaye huyu mwamba anadate naye. Maanake Zari anaonekana bado ni mdogo kwelikweli. Wanasema kwamba boss lady, wanasema kwamba wow, queen herself, wanasema kwamba love you, aware some boss mama, wanasema kwamba the boss lady things, wanasema kwamba inspiration, wanasema kwamba wow lovely, wanasema kwamba example, wanasema gorgeous lady, wanasema when I grow up I want to be like you, nikikua nataka niwe kama wewe, naomba uniombee mimi siku moja nije kuwa boss lady kama wewe. Ukiwa na pesa hauzeeki jamani, Zari hazeeki hata kidogo. I wish I could put a thousand like on this, kwamba anatamani awengeweka hata like 1000 zaidi kwenye hii posti. Anasema over and over again, anasema yes boss lady, tumekuelewa kabisa Zari, yaani wewe ni boss lady, mwanamke mzuri, sijawahi kukuona. Anasema huwa tu nina imagine ungekuwa bado na Diamond, venye maisha yenu yangekuwa mkitoka na your kids going out na watoto wenu, kuwa na baba yao 24/7 hours, how that life could be. Anyway, ya Mungu ni mengi sana, tuache tu kuongea sana, lakini ni kitu ambacho kiukweli ningefurahia mno kuwaona mkiwa pamoja, yani mnaamka mnalala mkiwa pamoja. Nawapendeni sana, nawapendeni sana. Mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire. Ndio hivyo jamani, ya Mungu ni mengi kama ambavyo anasema kwamba yeye anatamani angewaona siku moja wakiwa pamoja Diamond na Zari the Boss Lady wakiwa pamoja.
Kwenye screen kwa kuri Donald Tanashara na gutweetinga Instagram.
Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sisi nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Endelea kuenjoy kwa taarifa na updates ambazo sisi kila wakati tunakusogezea wewe mwanafamilia wa Together Online. Baki nasi kwa taarifa na update zaidi. See you once you see me. Ciao.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat.